Hii ndio mamlaka. Mamlaka mko hapo kwa ajili ya kuzuia ubaya. Ndio maana swali ni moja, kosa moja la Mbarikiwa ni gani? Kosa la Mbarikiwa ni gani? Kwa sababu najua wanadamu shida ni moja, anasema watu wengine. Hakuna mwanadamu asiyemsema mwingine, lakini tu kusemana kuna upande mbili, iza unamsema mtu kwa baya ama kwa jema. Sasa shida ni moja, wanadamu mnapenda kusemwa ila kwa mema. Oh, Samia amefanya hivi, Samia amefanya hiki, ila akisemwa Samia amekosea hapa, huo ni ubaya. Ah, Mwamposa amefanya hiki kizuri, Mwamposa amekosea hapa, hapo ni ubaya. Nabii mkuu amefanya hiki, amesaidia watu, ila nabii mkuu anatumia nguvu za giza, hapo ni ubaya. Sasa wanadamu mnapenda kusemwa ndiyo, lakini msemwe kwa sifa njema, ndio hicho mnachotaka. Yaani pamoja mnatenda ubaya, mnataka atakaye wasema awaseme kwa mema. Lakini mimi najua mtu wa Mungu sio mzungu ndio kwa kila kitu. Mtu wa Mungu sio ndio kwa kila kitu. Na ujue hatukukuja hapa juu ya kusapoti wema, tumekuja hapa juu ya kukataa ubaya. Tumekuja hapa sisi ili kukataa ubaya. Hiyo ndo kazi ya mtumishi, ni kuivunja kazi ya shetani, yani kupinga ubaya ila popote inapojificha. Sasa wanadamu mnapenda kusemwa ila kwa mema, wakati nyie wenyewe sio wema. Na hiyo ndio tatizo moja Mbarikiwa. Shida moja tu ya Mbarikiwa ni moja tu, kuongea makosa ya serikali, kuongea makosa ya watumishi wengine wanaoyatenda na kuongea makosa yanayoendelea kwenye jamii. Hayo tu ndio makosa ya Mbarikiwa. Kwa sababu kwa kusema alitembea na mke wa mtu bado hayajawahi kusikia. Kwa kusema kwamba Mbarikiwa ameiba cha mtu alipo, Mbarikiwa amedhulumu cha mtu alipo. Fanya utafiti, mbona hakuna wema? Hakuna vijana ambao wanaishi kwa akili ya juu kama vijana wa Kikosi Kazi? Okay, umemsikia kikosi gani ame kikosi kazi yupi amezini wapi? Au wengine tu matieji hawa makanisa mengine, mbona wazinzi wazinzi sana hao? Basi tutakuja sana wakati mwingine. Anasema ukitaka kumwogopa, ukitaka usimwogopi mwenye mamlaka, tenda wema. Bado nitaomba ubaya mmoja wa Mbarikiwa uko wapi? Kosa moja la Mbarikiwa, kuwasema watu. Hakuna mtu asiyewasema watu, hakuna. Yaani hakuna, hakuna. Hata kama ukisema Rais Magufuli alikuwa mzuri, umeshamsema. Yaani ukisema Rais Magufuli alikuwa mzuri, umeshamsema. Ukimwambia mtoto wako njoo ule chakula, umeshamsema. Hakuna mtu asiyemsema mwingine duniani. Kibaya duniani mnapenda kuambi, yani mnapenda kusemwa kwa mema ili hali ninyi ni wabaya. Na sisi hatujafundishwa hivyo. Sisi tumefundishwa nyekundu uite nyekundu, nyeusi ita nyeusi, nyeupe ita nyeupe, ya njano ita ya njano. Ubaya uitwe ubaya na wema uitwe ni wema. Yesu asifiwe. Sasa hayo ndiyo matatizo, na najua sio tu kwa Mbarikiwa, hata na mimi kwenye community yetu ya Wabembe ninasubutu kunyoosha, nasubutu kunyoosha, nasubutu kunyoosha. Naona wanapigana pigana siku hizi, wanapigania pesa, wakati niliwatolea neno la unabii siku ambazo zimepita. Nilimtumia mpaka kiongozi wa hapa Tarke, nilimtumia nikamwambia fuateni huu mwongozo, fuateni huu mwongozo, huu ni mwongozo wa mtu wa Mungu. Walipoweka kiburi, yameanza kuwakuta ya kuwakuta, na bado yatawakuta sana msipotaka kubadilika. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mnaweza mkawafunga watu, mnaweza mkawaua watu, lakini neno la Mungu lenyewe alifungwe. Kristo asimame nawe. Amen.